Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki jioni. Ni mitazamo yetu kupitia Baraka1 TV, na mimi ni ndugu yako the one and only town DJP. Moja kwa moja tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Jambo jambo baba journaliste, za asubuhi baba. Baba, si tuliona penda kumifikisha message. Ile message uipublie partout, kama itafika hata mu niveau ya présidence ndio vizuri zaidi, kwani basikie maoni ya sisi raia. Ndugu yangu, tuko benye kusikitika sana kufatana na hali ya gouvernement yetu. Eske président wa république hii trahison yenye kupita iko naona wala haone, iko nasikia wala hasikie? Eske leo hakuna basoda bapya benye banamaliza formation bakupatia bu généraux bakomande inchi benye kwa bazalendo na hamu ya kukinga territoire ya inchi yetu? Baba, antuka sie upublie ile habari uifikishe mu service yote yenye kuhusika. Sisi raia tunasema basi président maana yake bibitu anabijua, kwa sababu unatosha Patrick Masunzu leo Rwande mwenye aliendesha Bukavu Uvira byote kwa siku moya, Bukavu Goma haraka, Sake bikaenda haraka. Mekutosha Masunzu anaweka aliye wake Abdallah Nyembo juu ya nini hivi leo depuis entre ole papa utafata tangu kwa état major général ule papa ule wa état major général shini Rwanda iko mu complicité na Rwanda, bamutosha atafute mutu mwenye na hali ya kizalendo akomande. Eske ba William Amuri beko pale, bazalendo beko tele benye banafia inchi beko pale leo bakupatia commandement leo ku inchi pana commande este, vita inamalizika siku kwa siku. Utakuta batu sabiko mu mapambano biko nalomba intervention ya avion juu bavunje ile mire bapite baende, avion haiko yake hata siku moja. Lakini baadui bakishakamata mugini njo wanakuwa natuma sasa maavion wote tunakuya kupilonner ma position bya bongo bili byote jua kutudistraire sisi baraia na kudistraire président wa république. Est-ce que yeye haone wala asikie? En tout cas ile message yetu ba journaliste uitangaze kila mwe kuisikia ajue kama tuko benye kuuzishwa tangu mu niveau ya président mwenyewe, kwa sababu yeye yuko na akili, si yuko naona, anapaswa kujua kama inapaswa nifanye hivi. Akomande akatoka leo akafika Burundi, anafika Uvira, anakomande leo bazalendo basora, anapenda leo Bukavu yaanguke, mnalazimisha nini? Avion ipande yulo ele kesho mfungule mkamati Bukavu, si batakamata siku kwa siku na kufukuza tunye Rwanda tuote tunarudia Rwanda. Antuka tuko benye kusikitika sana mwale yenye si bakongole tuko na kufa, mali yetu iko inaenda bure, tuko tunanyanyaswa bure, kutemewa mate na benye Rwanda, me biongozi mkujua mcomplicité na benye Rwanda. Antuka ba mtangazaji, ile habari yangu uitangaze batu bote ilifo baisikie na biongozi bote baisikie na baijue kama tuko najua mambo yenye biko naifanya.
Jambo Papa Rajabu, habari ya masiku? Sisi tuko salama, kama na mwe mko salama. Nilitafuta kuchangia juu ya huyu jenerali mwenye banatuma juu ya kumgombola Masunzu, huyu kama Nyembo Abdallah. Bandugu yangu, hii Kongo sijue kisi naenda. Huyu injo atasaidia ba Nyarwanda ba M23 kuendelea kusonga mbele. Huyu mwenye banatuma na njo wa matata kupita hata na Masunzu. Huyu ni kilulu kibaya sana sana sana. Bazalendo bafungule macho, huyu hakuna mwenye msaada atasaidia. M23 mimi najua batakuwa mu furaha kwa sababu wanapata msaada mkubwa kupitia serikali. Sasa huyu chef d'etat major huyu njo naye njo alimutumaka kwanza kasita, kulikuwa lengo ilituma anamutuma, njo mwenye anatuma na ule ungine. Huyu achunguzwe, asiaminiwe. Kuwa jenerali ni masomo ama ni kazi? Ye rais anakosa jenerali mwenye anaweza kumsaidia kwa hiyo wakati tuko nayo Ya matatizo mwinchi, anakosa wake wa mwenye anazitia, iko naenda natia bale benye bakabilisi benye bale ba zamani, yenjo alibaforme, yenjo alijua gisi baliingia, anakosa mutu mwenye atasimamia kikosi juu ya nini? Ama naye sijua gisi tutaanza kumusema. Papa Rajabu, Papa Rajabu, ambie bazalendo, bazalendo bote basikie, atuyapata kitu mwefasi ya balitosha Masunzu. Masunzu ni Mnyarwanda, huyu naye anakuya ni Mkongomani, lakini ana roho mubaya kupita na Masunzu. Injo atafanya kazi ya kurahisishia ba M23 mbio mbio kupita na bote na
Bonjour, Baraka1 TV. Nde nini kasi? Ah, vraiment lokola ndenge baforme biso, namoni ndenge Uvira toza na problème. Uvira encerclé vraiment. Wana eza bazo encercler Uvira ndenge basalaki nini vile ya Goma. Ndenge basalaki système wana nde baosala. Sikoyo oyo renforcement bao renforcer na ere oyo nayebi te wana. Donc minduki wana nde ezokota na Bukavu po ekende Kabare, ekende na banini bangomba ya nini ya Walungu kuna nini soki epa bakatogota kuna, baarmes wana eza sophistiqué, nayebi te soki il faut bo préparer kaka bazalendu bien avant, mais na 2 jours, 2 jours ekoleka te soki Uvira etombe te. Vraiment baza ebele, baye ebele, barenforcer. Ah, Nzambe, Mungu atusaidie tu, Papa Baraka. Kama hatuangalie bien, Uvira itaanguka tena bien na gisi batoto balisha kuanza kuwa ma distraction. Benye banatupigania ni bazalendo balisha kuwa benye bako distrait. Il paraît tu makuta ilishaingia kwa bazalendo tu, tutakuya itika makuta ya Joseph Kabila inawezekana ilishafika kwa bazalendo. Parce que ni bitu yenye biko vinajionesha, donc faiblesse inaonekana nini. Sasa hizi armes zenyewe zinakuya, hizi armes kama zinatoka wapi, kama Matirki, kama wapi hizi armes, eske kabisa tutarésister na ile corruption ikishaingia mubatu, eh? Mwenga vile donc tuko Uvira inataka kuwa encerclé. Tunasemaka hii mambo watu wanakuwa nawaza tuko manani nani mablagues, eh? Baraka1 TV, angalia gisi ya kucontacter, mcontacter contacter tu ba chef ya bazalendo, baangalie gisi ya kukamata maposition mbele ya wakati, bakatu attaquer tu batafoudroyer, itakuwa ni grave. Au moins shie njo tuanze kubaattaquer na baya anza installer zile maarmes, parce que bakazi installer tu tunapata problème yenye iko très sérieux. Na il faut bacibler état major général yenye iko amo hata iko amo batu ya balisha kukula, balisha kutujisha, baicontacter juu hakuna bitu ingine tunapashwa fanya. Monsieur Baraka1 TV, saidie yenye benye muko kumedia, museme hii mambo. Ile renfort haiko ya muza, ile renfort inakuya, sie tumepata na benye bako ma Uganda wametucontacter, bitu biko mubaya, vitu biko mubaya. Siyue kama president aweza enda Washington na hii mambo iko le 3 ni kesho, lakini hii mambo gisi iko, bwana, siyue kabisa, njo mambo ile, Baraka.
Hiyo ni kweli bwana Mwenyi. Hiyo hayo yote unasema njo yenye niko najifikiria na mimi. Kwa nini presida mzima anaweza kuwa akapangiliwa na mutu mwenye iko fasi ingine, iko na nchi yake fasi ingine, yeye njo akie mhukumu kwenye nchi yake, na yeye anaitwa ni presida? Ile njo niko najiuliza, na ni kwa nini sibadilishe katiba abakia anatumikia mwa ile makondisio yenye balimwachaka? Na njo kwa maana niko nasema iko anatuzubalisha tu, masiku kidogo zinabakia, atajichomokea naenda, alafu wazungu nao wageuke waseme kama hakuna katiba itabadilishwa tena. Maana yake katiba itaendelea ni ile ile ya Wanyarwanda. Tena Papa Rajabu, mzee wangu wa Sumana, ulisema vizuri ile ya kuuliza kama huko kwenye atakimbilia njo kutaleta amani. Hakuna amani papa, hakuna amani itatoka pale kwenye atakimbilia. Hiyo atakuwa kama amejiondoa, anatuonyesha sisi maraia kama anaepuka shari.
Ila tulishaviona Kongomani mwenye iko na akili mzuri alishaona mambo yenye iko inaendelea. Huyu mutu walimugabiaka tu madaraka, lakini vingine yote mamlaka yote wakamuima.
Nilipenda kusema neno moja Papa Rajabu, ni kwa ajili ya watoto wetu ambao wanachunga mji wa Uvira. Neno ambalo nilitafuta kusema ni kwamba viongozi wa kizalendo ambao wanasimama kama vile viongozi wenye wanakomalia kizalendo, mie sijawaamini pia kwamba wanatembeza kazi mzuri. Hapana. Kufika wakati viongozi wa wazalendo wanasahau majukumu yao, waachie watoto uwanja wakuwa wanarusha masasi ndani ya mji. Antuka limetutia doa, tena doa kubwa, sababu tuliamini Uvira pale kwamba kuna watu wazima, njo kuna watu ambao wameipenda nchi tofauti ya mahali pengine, lakini kufika wakati vitu kama hivi vinafanyika ndani ya mji na ni watoto wa mjini njo wenyewe wanafanya mambo kama haya, na viongozi wako hapo hapo. Tunajiuliza kuna nini, kuna nini? Tunashangaa sana, hatujawahi kuona vitu kama hivi. Mtu wakati iko kwabo anajilindaka kufanya mabaya. Mtu wakati iko nyumbani kwao anajipatiaka heshima mbele za watu, lakini wazalendo wamejipatisha haya sana sana sana, bameshusha valeur ya viongozi wengine ambao wako hapo, sababu pale Uvira njo kwenye ta wenye nazuia adui iko na imaanisha eta majoro yote ya kizalendo iko Uvira. Sasa ifike wakati masasi zikuwe zinalia asubuhi, zinalia mchana, zinalia magharibi, usiku, kati, vile vitu habingelifanyika ndani ya mji wa Uvira. Ha? Viongozi wenye wako pale sasa wana kazi gani? Wanafanya kitu gani? Bangelifanya misako ya kweli kweli, wasake wale wa vijana wenye wako na masilaha, wawadesarme masilaha, wakamate watu benyi babembe benye bako pale, bakamate zingine matribi zichunge Uvira, batoshe wale wanatife ya pale, babasukume fasi ingine kuliko balete aibu. Ile yote ni kuzalilisha wa baongozi benye bako pale kusudi baonekane kama hawafai, na inaweza kuwa ni mbiu za adui zenye anafanya kubale benye bako wanarusha rusha masasi tu. Mkongomani iko na esprit moya ya kipumbafu sana, ya kipumbafu sana, anajisahawaka sana. Niambie batu kama vile Bafulero Bavira bafike mwa ile hatua banashtakiwa na kiongozi mwingine kusema kwamba hawa njo wanaharibisha mwingine, hawa njo wanaharibisha. Eske abo hawawezi jiuliza juu ya nini sie njo tunaweza kuwa na mashutumu yapata hivi mupeiye. Mujikaze, muonye wale watoto, muonye wale watoto, mambo kama haya yasirudi tena ndani ya nchi. Nasema tena neno lingine juu ya FARDC. Mie nilishashakia FARDC, huyu General Kivira walileta pale kwamba anakuya Eyinjwa, anakuya kuongoza vita. Mpaka leo hatujue iko wapi wala anafanya kazi gani. Asema alikuya kugombola Kasita, hatujue. Tunasikia M23 iko ina progresse huko ngambo za Shabunda. Sasa wakati bataishika Shabunda yote en general, njo atafanya kazi. Mambo ya doa, mambo ya maseselefe, juu ya nini commandement militaire vraiment banadanganywaka mpaka kiasi hiki na gouvernement central?
Aseme njo kuonyesha heshima. Heshima iko wapi wakati bako banakamata nchi yako na uko naiona hivi na uko naiona, aseme uko mkomandema komandema gani? Mutakuya kushituka hata munasemaka Uvira haiwezi kamatwa, Uvira haiwezi kamatwa. Mutakuya kushituka na Uvira na tombe mwa hii mablake za hivi maminisio zapata vile zenye munaweka pale Uvira zenye zinaweza fanya kazi, munalibere ile mingine yote M23 na ikalia mpaka leo. Banajinyamazie yabo kimya kimya. Antuka tuko tunashangaa sana, tunashangaa sana. Batu bako banakufa Uvira na Chivira iko pale, batu bako banakufa Bukavu na Chivira iko pale. Iko siasa hii Kongo vraiment. Mie nilipenda kusema ile neno mwa hii asubuhi.
Ya Baraka1 TV. Jambo na nina maoni yangu mengine. Hii maoni yangu ni kwamba huu mkuu wa majeshi ambaye akishirikiana na rais wako wanatuma watu huku upande wa Uvira na mengine yote kuja kucontrol hili eneo la sijui hata mnahitaji kwa Kifaransa. Huyu ambaye kwa nini wanaendelea kuleta watu wenye asili ya Kinyarwanda? Ndio wanazidi kuleta mashaka. Kwa nini wanazidi kuleta? Kwa sababu nimesikia uchambuzi wa Kinyarwanda wanasema huyu waliyemleta na yeye ni Mnyarwanda, mbona sasa yeye wamemleta? Alibadilisha tu majina, mimi sivijui, lakini nimesikiliza upande wa Wanyarwanda wanasema hiyo. Kwa nini wasilete wale watu kabisa wana uhakika ambao wanajulikana kabisa kama ni Wakasai ni Wakasai, kama ni makabila yasiyoingiliana kabisa na haya maeneo ya huku kusini, wawalete hao hao.
Halo, halo Bwana Rajabu, Wakongomani wote, jambo jambo sana, pamoja FARDC na wazalendo, big up sana. Tulibambiaka kwamba eti Kagame ataletea Watusi shida wenye wako Mkongo, juu kwamba sasa umesikia vile amekataa kusinye na akasema kwamba yeye hana majeshi yake Mkongo, bali ni majeshi ya Kongo. Juu Kagame amesema hana kule majeshi. Nieba Moïse Nyarugabo kuanza kulalamika, amekataa kwenda kusinye Washington kesho tarehe 27. Hapa amefanya bien sana juu kwamba sasa wazalendo na FARDC, hii ndio saa mambo ya CCLF kufika mwezi wa kwanza, hiyo msisubiri juu kwamba nabo walisemaka bonane banataka baikulie Kinshasa. Ndio maana unaona nguvu yote biko naiweka.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 12 asubuhi kwenye Amka na Baraka1 TV.